إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، أخرج الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا شتم أبا بكر والنبي صلى الله عليه وسلم يعجب ويتبسم، فلما أكثر رد عليه بعض قوله، فغضب النبي صلى الله عليه وسلم وقام، فلحقه أبو بكر فقال: يا رسول الله، كان يشتمني وأنت جالس، فلما رددت عليه بعض قوله غضبت وقمت. قال: إنه كان معك ملك يرد عنك، فلما رددت عليه بعض قوله وقع الشيطان. ثم قال: وقع الشيطان، فلم أكن لأقعد مع الشيطان. ثم قال: يا أبا بكر، ثلاث كلهن حق، ما من عبد ظلم بمظلمة فيغضي عنها لله عز وجل إلا أعز الله بها نصره، وما فتح رجل باب عطية يريد بها صلة إلا زاده الله بها كثرة، وما فتح رجل باب مسألة يريد بها كثرة إلا زاده الله عز وجل بها قلة. أيها المسلمون، عباد الله، إن الله يحب من الأخلاق أحاسنها ومكارمها، ويبغض من الأخلاق سيئها. ومن مكارم الأخلاق خلق الحلم، خلق الحلم. فالله سبحانه وتعالى يحب الحلم ومتصف بالحلم سبحانه وتعالى. معاشر المسلمين، الله سبحانه وتعالى أبند مكارم الأخلاق، أبند مكارم الأخلاق. Na subhanahu wa ta'ala katika khuluq ambazo anazipenda na yeye mwenyewe amesifika nayo, khuluqul hilm ni tabia hii ambao min a'zamil akhlaq, ni tabia inaitwa hilm. Alhilmu ma maana alhilmu? Tarku sur'ati alghadab wa tarku almu'akhadha, tarku sur'ati alghadab wa tarku almu'akhadha ma'a alqudra. Hadha yuqal rajul halim. Si mtu kukasirika haraka kabisa, hata kakasirishwa ma yanfa'il. Alafu hatesi, na ikiwa na nguvu anaweza, kitaka aweza kukuonesha, lakini akawacha lillah, kaffa nafsahu, kaffa nafsahu. Kwa hiyo huyu ni mpole kiaina hii, sio mujarrad upole, ni upole fulani ndio hilm.
Ni upole alladhi yansha'u minhu al-ilm, yadullu ala ilmi ar-rajul. Lahum mujarrad kama ni mtu mpole tu, la, ni upole unaotokana na utulivu wa ilmu. Hadha yusamma hilm. Lidhalika utakuta ma yanfa'il bisur'a, ma yaghdab bisur'a, wa idha ughdiba ma yaghdab, wa in arada an yu'aqiba wa yantaqima yastati', akitaka kutesa anaweza kumtesa mtu, lakini la yakufu anha. فلا شك أن هذا من مكارم أخلاق، بل من صفات الأتقياء وصفات عباد الرحمن سبحانه وتعالى. أحبتي في الله، الله سبحانه وتعالى anapenda hilm, anapenda upole aina hii. Na vile vile katika majina yake Al-Halim. Idhan anapenda hilm. في حديث في الصحيح من حديث الأشج عبد القيس لما تأخر في الوفد، na wale waliofanya haraka wakafanya haraka, wengine wakaja wakafunga hayawani wao hata mzigo hawakushukisha kwa haraka, watakumuona Mtume sallam na mavumbi yao ya safari na ghairi dhalik. Huyu bwana Ashaj la pole pole kafunga hayawani wake, kateremsha mizigo yake, akaoga, akajisafisha, kisha akaja mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama akamwambia, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah. Wale wote walikuja kwa haraka akawacha, akatazama huyu mmoja aliyochelewa, Al-Ashaj Abd al-Qais, akamwambia fika khaslatain yuhibbuhum Allah, al-hilm wal-anat. Niliwaambia hilm si mujarrad ya anat, ni al-anatul khas, ni upole fulani unaotokana na utulivu na ilmu, yadullu ala fiqh ar-rajul, hadha yusamma hilm. Kwa hivyo hapa hadithi yathibitisha kwamba Allah apenda hilm, hii sifa. Wa min asma'ihi al-halim, wa min sifati Allah subhanahu wa ta'ala sifatul hilm. Kwa hivyo hii ni khuluq ambayo kwamba ni kubwa kabisa. Tazama hii hadithi, Mtume alayhi salatu wassalam amekaa mahali na Abu Bakar yuko radhiyallahu anhu, yuwatukanwa na bwana mmoja. Abu Bakar radhiyallahu anhu amenyamaza, huyu bwana ameendelea, ikafika kiwango akamjibu baadhi ya yale matusi yanayomtukana. Hajafanya makosa. Yeye i'tada bimithli ma'tudi alayhi, amerudisha baya, na raddu sayyi'a ala sahibi min alhasana, wazi mubah, haki yako, haki mbili, waweza kuachilia, waweza kurudisha vile alivyofanya. Yeye akarudisha baadhi ya maneno. Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hajakasirika na yule aliyotukana, amekasirika na Abu Bakar kujibu. Faqama min majlisi, akaenda zake. Abu Bakar radhiallahu anhu akamfuata Mtume, ya Rasulullah, yasubuni wa anta jalis, wewe umemwona huyu bwana anavyonitusi na wewe umsikiliza umekaa, mimi nimemjibu kidogo, waonoka na hasira umeondoka. Qala naam, akamwambia sababu. Akamwambia wewe umeharibu, pale kulikuwa kuna malaki anakujibia, malaika anakujibia. Sasa kwa nini tulia yani, ushaharibu yani hii fadhila, kuna malaika alikuwa Allah amemleta na kujibia yale matusi ya huyo bwana, anamjibu yarud anki. Falamma radatta alayhi hadara ash-shaytan, na mimi sikai mahali shetani yuko, kashika ndia nikaenda zangu, kwa hivyo umenifukuza. Abu Bakr radhiyallahu anhu lamma taraka al-hilm huna athara fihi, ilimwathiri, ma annahu min afdal ar-rajul, ma annahu min afdal. Kwa hivyo Mtume alimlaumu kwa kuacha hilm, kwa kuacha ukamilifu, na yeye ni mkamilifu, ni mtu atakakimbilia min aali al-akhlaq, yeye ni mtu mubashshir bil janna, ni mtu bora katika umma. Kwa hivyo Mtume akamlaumu kwa kuacha bora, si kwamba amefanya makosa, la, hajafanya makosa, lakini alimlaumu kuacha manzila hii, mtu kama yeye alikuwa afanye hivyo. Wa wajhu alhadith, shahid alhadith kuonesha hilmu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, lamma kana ar-rajul yasubbu tabassama an-nabi, yatabassam. Huyo atukana, yeye anamwangalia akatabassam. Na Abu Bakar radhiallahu anhu alipojibu akaenda zake. Mwisho akampa wasia, akamwambia Abu Bakar radhiallahu anhu mambo matatu, na kuhusia mambo matatu. Haya mambo matatu yote ni haki. Jambo la kwanza amwambia, ma min abdin dhulima bimadhlama fayughdi, yani yakuf, Hakuna mja yoyote atadhulumiwa madhlama yoyote akajiziwia, asilipize, akawachana nayo, akaachilia, lakini lillah, sema yalla mimi nitamwachia Allah, liajli lillah, nimeacha, sitaki kurudisha dhulma yangu nilodhulumiwa. Basi asema Mtume sallam, illa a'azzahu Allah, Allah atamnyanyua, atampa izza, kwa sababu ameacha kurudisha madhlama liajli lillah, basi Allah atampa izza. Hiyo ni mtu wa kwanza. الرجل الثاني قال, jambo la pili akamwambia, ma fataha rajulun baba atiya, hakuna mtu yote atafungua mlango wa kutoa akawa ni mwingi wa kutoa, anatoa, anasaidia, illa zadahu Allahu biha kathra. Haya maneno amemusia Abu Bakr radhiallahu anhu, amwambia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamzidishia wingi. Kwenye hisabu yetu wewe utasema nikitoa niko na 100, nikitoa 20, hisabu ya kilimwengu nimebakia 80, lakini hisabu ya akhira umeongeza, hisabu ya kiakhira umeongeza, hujapunguza kitu. Wama fataha rajulun baba mas'ala yuridu biha kathra, hakuna mtu yote ataombaomba saa zote anaombaomba anaombaomba, wala hana malengo, yani ana haja ya maana, haja yake ataka wingi, yuomba takathuran, ataka wingi wingi. Basi mtu kama huyu illa zadahu Allahu azza wa jalla qilla, atazidi kuwa hana, na kila kiomba atamwona hana, na kila kiomba atamwona hana. Allah akbar. Fahadhihi wasaya nafi'a lirasulina alayhi salatu wassalam min hadha الصحابي الجليل, baada ya kumfundisha tabia ya hilm. Ibadallah, الحلم كم من الناس اليوم ضحايا صاروا في المهالك, wameangamia fi audiyat almahalik, wengine wamefungwa jela maisha, wengine wameua wakauawa kasasan, wengine wamevunjwa, wengine wametiwa adabu yoyote. Ukiangalia natija ya masala nini? Tarkul hilm. Tarkul hilm ni mtu ukifuatilia ile kesi yake hakuwa mpole tu, akasababisha hasara ya mali, pengine akasababisha hasara ya damu, akasababisha hasara, akaenda kufa, akaingia kwenye balaa kubwa. Ukiangalia masabab tarkul hilm, hakuwa halim fakat, ikamfikisha kwenye natija mbaya ambayo kwamba iwajutia. Fallah Allah min hadhihi as-sifa al-azima. Ayuha al-mubarakun, Allah subhanahu wa ta'ala halimun hilman yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi subhanahu wa ta'ala, wala hilmu yake haifanani na yoyote kabisa, laysa kamithlihi shay. أحدثكم عن بعض آثار حلم الله سبحانه وتعالى على عباده. من آثار حلم الله سبحانه على عباده أنه لا يعاجل عباده بالعقوبة سبحانه وتعالى. تسامى أنه عصيوى الله سبحانه وتعالى، لكن ما يستعجل، وهذا يدل على حلمه عز وجل سبحانه وتعالى. لو كما الله سي حليم بالله عليكم ingebakia nani? Kwa hivyo kubakia kwetu na usalama huu min athari hilmi Allah subhanahu wa ta'ala, min athari hilmi Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwapatiliza pindi ukifanya jambo yakupatiliza kabisa, hakucheleweshi. Ukifanya yuwakutesa kabisa. Lao ingelikuwa masala ni hivyo, hakuna hana hilm, na ukifanya yuwakutesa kabisa, ma taraka ala dhahriha min dabba, hakungekuwa yoyote anatambaa sasa kwenye ardhi, hakungekuwa na chochote nataharak kwenye ardhi, kwish, kila kitu kingeangamia. Lakini undhuru athar hilmi Allah ala ibadi, la zilna baq, sisi tumebakia mpaka sasa. Wa kullu hadhihi min athar hilmi Allah subhanahu wa ta'ala, walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Allah subhanahu wa ta'ala anatuchelewesha. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya istidraj, yastadrijuhum ibada. Na wewe utaona umesahaulikana, la, ntabi ala nafsi, bali kila ukifanywa istidraj na wewe ukijiona umenawiri, sasa ndo zidi kuogopa. Kila ukifanya mabaya na kila ukiona umefungukiwa zidi ukiogopa. Lidhalika ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul alayhi wasallam, idha ra'aita Allah azza wa jalla yu'ti 'abdahu ala ma'asihi Fa'lam annahu istidraj. Bil'aks usifurahi, fa'lam annahu istidraj. Ukiona kila ukiasi wafungukiwa, kila ukiasi wafungukiwa, hapo atakoshtuki, usifurahi, nataka ufanye hofu, hiyo ni istidraj min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii aya ni dalili ya athar hilmi Allah ala ibadihi. Wa min athari hilmi Allah ala ibadihi subhanahu wa ta'ala, min athari hilmi Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi annahu yu'ti ala ma'asi. Allah akbar. Angalia sisi viumbe, mimi naweza kuwa nampa nafaka mtu, siku moja akanitusi yule mtu au akaniasi, nitamwambia nini? Kama ataona tena peni langu la shilingi ya خلاص, mimi nishafunga msaada. Nini? Intaqamt li nafsi, intaqamt li nafsi, na nitakata nafaka. Na wewe amekuasi mara moja tu, pengine nikutukana au nikukosea heshima, umekata nafaka. Unzuru hilma Allah subhanahu wa ta'ala, kam na'sihi fi al-yawm, kam na'sihi fi al-yawm. Kwa siku tutapandisha madhambi kila aina, makubwa, madogo, ya katikati, tumefinikwa na madhambi. Lidhalika angalia Mtume alayhi salatu wasallam kwenye hadithi asema, inna Allah yabsutu yadahu fil layl liyatuba musii'an nahar wa yabsutu yadahu fin nahar liyatuba musii'al layl. Allah akbar. Bado anakupa na wewe muasi, bado anakupa na wewe na muasi, tena anakuambia tubia na nikusamehe. Hadha alajab wallah. Mola ambaye kwamba sifa yake ni namna hii, billahi alayki, nani aweza kumwacha akaenda kumuomba mwingine? Mola ambaye kwamba hilmu yake ni namna hii na sifa zake namna hii na huruma yake namna hii kwa waja wake, vipi leo mja amsahau Mola kama huyu aende kulilia viumbe kwenye makaburi na kwenye nini? Wallahi hadha min a'jab al'ajaib. Ahibati fillah, wal atharu kathira, naktafi bihadha wa ba'da dhalik nantaqil ila al-anbiya. Twende kwenye mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta sifa yao ni hii hii, alhilm fi al-umur wa tarku al-ajala wa tarku at-tasarru' wal anat fi al-ashya. Lidhalik Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu mitume wake kadhaa na sifa kama hii. Minhum khaliluhu Ibrahim, khaliluhu Ibrahim alayhi salam. Faqala Allah tabaraka wa ta'ala inna Ibrahima la'awwahun halim. وفي آية إن إبراهيم لحليم أواه منيب، لحليم أواه منيب. فوصفه بالحلم عليه السلام، ووصف إسماعيل عليه السلام بالحلم. تكوت بعد صفة هي صفة يا waja wema na watu wema. فقال وبشرناه بغلام حليم، وكان الغلام هو إسماعيل عليه السلام. ووصف قوم شعيب نبيه شعيب، نبيهم أمين شعيب عليه السلام، والفو صبرية الفو نصيحي، وكان من خطباء قومه عليه السلام. Wale kaumu yake walipoona upole wake na huruma wake na utaratibu wake kwenye dawa yake, mpaka wakamsifu Mtume Shuaib alayhi salam, wakamwambia innaka la antal halimur rashid, innaka la antal halimur rashid. Bado utakuta hii sifa ni min asl au usul الصفات الذي يتحلى بها أتقياء الأتقياء وعباد الرحمن. Hawa ni mitume, tabaka mitume na kadhaa, utakuta hii ndio hilmu zao. Na sasa twende kwenye kilele cha hilmu ambao ni rasuluna wa habibuna alayhi salatu wasalam, kana aya fil hilm wal amthila kathira. Adhkur mithal wahid faqat, mfano mmoja tu, na nyinyi mnajua ahdath nyingi nilivyofanywa Mtume sallam wa kaif kana yatahammal wa yatahallam. قال أبو هريرة رضي الله عنه لما دخل رجل في المسجد يتقاضى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أبو هريرة رضي الله عنه فأغلظ عليه في الكلام، akamtusi na matusi mazito, amwambia nyinyi Banu Hashim qaumun kadhaba mutul, wadhalimu wakubwa, mkikopesha hamulipi. La ilaha illa Allah. Thara sahaba hammu bihi, wataka kumfundisha adabu.
Huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la da'uhu da'uhu inna li sahibi alhaqqi maqala. Mwenye haki ndo ana sauti. Mwenye haki huwa ana sauti. Tayari yashamkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno kama yale, na tayari masahaba wataka kumpiga. Sasa angalia hilmi inavyofanya kazi. Mtume akawatuliza na masahaba, na alotusiwa yeye si wao. Akamwambia da'u, tena akamtafutia na udhuru. Allah akbar, unzuru alhilm. Sio kwamba amejituliza nafsi yake tu, akampa udhuru na ule alokosea, akasema li sahibi alhaqi maqala, amtafutia na udhuru kwamba silaumiwe yule bwana. Inna li sahibi alhaqi maqala. Wallahi huu ni moyo mkubwa, huu ni moyo sawa sawa unaoweza kutahammal. Mwisho wa hadithi Mtume akaamrisha akasema a'tuh, nendeni mkampatie deni yake. Na alikuwa ni hayawani. Akasema a'tuhu sinnan mithla sinnihi, mtafutieni miaka ile ile ambayo anadai. Hayawani wa miaka ile ile yeye anadai apewe. Kukaenda kutafuta kwenye kizizi, masahaba wakamwambia ya Rasulullah, illa amthala min sinnihi, wako wengi lakini mfano wa miaka yake hakuna, walioko ni miaka mikubwa. Kwa hivyo ile deni ukilipa itakuwa umeongeza, hujalipa kisawasawa. Sisi tumtafutia kama yule, hatumemkosa. Walioko ni wakubwa wake, kwa hivyo tukimpa itakuwa tumempa nyongeza na yeye anadai kidogo. Unzuru alhilm. Leo utasema nini? Huyu amenitukana, kwa nini nimkirimu? Kwa nini nimkirimu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia atuhu, mpeni huyo mkubwa pia mpeni, na hiyo ziada achukue. Atuhu, mpatieni. Fa inna min khairikum wa fa inna min khairikum ahsanukum qada, ahsanukum qadaa. Wale wabora wenu, wale watu wabora kwenu ni wale wakilipa wanalipa vizuri, yani walipa na ziada, sio ziada mashruta, la hal takun min ar-riba, lakini ziada min babe al-karam wa min bab al-jud wa min bab radd al-ihsan bil ihsan. Akamwambia mwacheni na hiyo ziada. Allah akbar. Unzuru hilm ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, وقد ورد من حديث عبد الله بن سرجس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السمت الحسن والتؤدة والاقتصاد جزء من 24 جزءا من النبوة. رواه الترمذي في جامعه. Angalia tazama hadith Mtume alayhi salatu wasalam asema husna samt, utulivu wa haiba ya mtu. Husna samt ni ukimtazama mtu ukimwangalia ile hali yake umuona mtulivu, sio mtu yani mutaharrik, haizi tulia. Hasana samt yani suluki yake imetulia. Hawa watu kama hawa. Na hii ni ukiwa mtu na hasana samt inaonyesha ni halim, inaonyesha ni halim. Sasa ile hilm ndio ilomtuliza. Watuada, na upole, waliqtisad, na kuwa muqtasid, sio mtu musrif. Basi hizi sifa tatu juz'un min 24 juz'an min an-nubuwa, ni sehemu moja katika 24 za utume, yani katika akhlaq al-anbiya, ni katika khuluq manabii wote wako nazo alayhi salatu wassalam. وقال صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد من يملك نفسه عند الغضب. Mwenye nguvu si yule anaweza kufanyisha musara akakuangusha, akisukumana na wewe akakubwaga chini, huyo sio mwenye nguvu. Si mtu wa kushinda musara, huyo hana nguvu. Mwenye nguvu nani kisheria? Alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, akija kikasirishwa hapandi, anajiziwia, huyo mtu ana nguvu. Leo nataka kumjua mtu ana nguvu sawa sawa ya kiimani, muangalie pindi anapochokozwa. Akichokozwa anatulia tu, huyu ni mtu imani yake sawa sawa. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أعماله في دنياه وأخراه. عباد الله، لقد تنوع الله سبحانه وتعالى في وصف نفسه بالحلم بعدة متنوعات، فقال سبحانه وتعالى لما قرن حلمه بمغفرته قال: إن الله غفور حليم. وقرن حلمه بعلمه حيث قال: والله عليم حليم. وقرن حلمه بغناه عن خلقه فقال: والله غني حليم. وقرن حلمه باسمه الشكور فقال: والله شكور حليم. عباد الله، وللسلف الصالح رحمهم الله من هذا الخلق النصيب الأوفر. قال معاوية رضي الله عنه لابنه وهو يوصيه: يا بني، من عفا ساد، ومن حلم عظم، ومن تجاوز استمال إليه القلوب. وقال رضي الله عنه: إني لآنف أن يكون في الأرض جهل لا يسعه حلمي، وذنب لا يسعه عفوي، وحاجة لا يسعها جودي. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: من لانت كلمته وجبت محبته، وحلمك على السفيه يكثر أنصارك عليه. وقيل لقيس بن عاصم رحمه الله: ما الحلم؟ فقال: أن تصل من قطعك، وتعطي من حرمك، وتعفو عمن ظلمك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم عليك بأعداء الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.